Bwana, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto pamoja na D Dylan. Hamisa Mobetto pamoja na D Dylan. Hapa kuna video ambayo D Dylan bwana inaonyesha akiwa anampatia zawadi dada yake ambaye alitimiza miaka 9, ilikuwa ni tarehe 10. Kwa hiyo siku ya jana hii video bwana ikapostiwa hapa, D Dylan akiwa anampatia zawadi hii zawadi cha kiua dada yake ambaye ni Baby Fancy. Naona bwana, ndugu hawa wako wawili tu, lazima wapendane. Lazima waoneshe umoja toka utangu wakiwa watoto, ili hata wakikua wanakuwa katika maadili ambayo yako safi kabisa. Unaona bwana. So hapa huyu akaja akasema kwamba kiongozi baba Hamisa wangu nakupenda sana D Dylan. Huyu akaja akasema mashallah, nimechungulia kutwa nikajisemea kwamba nimechungulia kutwa nikajisemea baba Hamisa yuko wapi? Anasema kwamba jamani, mbona simuone shuhuri, kumbe kwamba mbona simuone shuhurini, kumbe alikuwa njiani. Mashallah, nawapenda sana. Kwa maana yake huyu hapa anasema alikuwa anamsubiria kweli kweli baba Hamisa ambaye ni D Dylan kwa sababu Baby Fancy yeye anaitwa ni mama yake Hamisa, alafu D Dylan ni babake Hamisa. Kwa hiyo hapa anasema alikuwa anasubiria kweli kweli kumuona babake Hamisa shuhurini, lakini alikuwa haonekani. So ndio maana hapa alipomuona akafurahi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba God protect you all. Huyu akaja akasema kwamba vipenzi vyangu mie, akaweka emoji ya love. Akaja akasema pia kwamba love you both. Huyu akaja akasema kwamba I will literally cry. Anasema stop. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa, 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 nimekuita mara tatu, umeweza isee. Wanawake wenzio wana kutazama na kujivunia wewe. Mungu azidi kukubariki sana wewe dada. Yakaja akasema amen. Kwa sasa kwamba amen. Tulike hii posti, ameweza, single mom in town. Wow. Yakaja akasema pia kwamba yani mie ndo navimba najishaua kwa ajili yake. Yakaja akasema amen tuma amen. Yakaja akasema pia kwamba umenichekesha leo, unamuita mara tatu. Yakaja akasema hakika anahamasisha sana watu ambao wametelekezewa watoto. Huyu akaja akasema kweli kabisa. Yakaja akasema kwamba nitaiangalia hii video mpaka itapauka. Huyu akaja akasema niko pamoja na wewe. Kwa sababu kwamba mimi pia niko pamoja na ninyi hadi pauke. Huyu akaja akasema lengo ni moja tu, over. Huyu akaja akasema hii video ni tamu sana. Kwa sababu kwamba mpaka bando liishe, na likiisha tunajiunga tena cha wiki. Huyu akaja akasema halafu kwamba halafu kinaisha masaa mawili. Yakaja akasema pia kwamba ikiisha songesha ipo Mobetto, kwamba Mobetto kwamba ikiisha songa hapa Mobetto Stylish tunakupatia wifi bure ili mradi pauke. Yakaja akasema asante baby. Yakaja akasema mpaka wasikie kiu waombe maji wakose. Yakaja akasema kwamba nyie hadi raha. Anasema wadada msitoe mimba jamani, watoto wana raha yake. Yakaja akasema raha kwa mwenzio, zaa wewe uone cha mtema kuni. Kwa maana raha kwa wenzio, lakini ukizaa wewe cha mtema kuni utakipata. Akaja akasema kwamba hatutaki ushauri wako, kutoa kuko pale pale. Akaja akasema pia kwamba hata wewe ushawahi kutoa mimba huko shuleni. Msipende wanawake wenzenu, huwezi kutoa. Ana maana gani huyo? Anasema kwamba hadi uhukumu wakati wewe mwenyewe ni yale yale, mwanamke pia vile. Sijui maana gani huyo. Yakaja akasema pia kwamba hili jibu nimecheka sana isee, badala ya kulia sana. Na huyo akaja akasema pia kwamba na pitu tutakunywa vile vile. Yakaja akasema kwamba mbona umejibu kwa makasiriko sana. By the way, huyu hapa ameandika nini hapa?
Kwamba hata wewe ushawahi kutoa mimba huko shuleni. Msipende wanawake wenzenu, huwezi kutoa, sina hadi hukumu. Wakati wewe naye ni mwanamke pita vile. Ana maana gani sijui huyo. Yakaja akasema fahamu fact kabisa. Wana raha na baraka sana watoto. Unaweza ukapigika kiuchumi, but ukiona watoto wako na tabasamu, lile tabasamu la mwanao unapata nguvu na kusimama na kupambana upya. Yakaja akasema kwamba furaha haijengwi na pesa, furaha inajengwa na watu. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Sasa kwamba they are so gorgeous. Hamisa Mobetto by the way hapa akaja akamwekea huyo emoji ya love. Yakaja akasema tuliorudia mara kumi kumi tujuane hapa. Yakaja akasema raha kabisa. Yakaja akasema pia kwamba mimi inanigomea sijui MB. Yakaja akasema kwamba see me smiling like a baby. Anasema you are indeed blessed with this bundle of joy. Hamisa Mobetto akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba thank you so much baby. Yakaja akasema wow, hongera sana baby, watoto ni faraja mno. Yakaja akasema kabisa kwa sababu kwamba mpaka nimetoa machozi, Mungu akutunze, aulee watoto wako. Yakaja akasema wewe ni mimi kabisa. Yakaja akasema kweli kabisa. Yakaja akasema pia kwamba tuwape like zao hawa watoto jamani. Yakaja akasema nini wakati watoto za nini like wakati watoto ni wa matajiri. Yakaja akasema pia kwamba the way Dylan ana kiss, kwamba the way Dylan ana kiss mkono wa Fantasy shavu, wo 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 wo, it looks kwamba it looks so lovely. Yakaja akasema pia kwamba sichoke kuangalia hii video walai.
It's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.